Unatafuta hapo kazi, hatunatembea na file. My friend, Kenya kazi iliisha. Sasa hii kazi yenye imebaki ni kazi ya kuongelesha microphone hapa. Ala, unapata huyo mtu akikosa kazi tao, anaingia kama Jeevanjee. Anaingia kwa bunge la mwananchi. Ndio kwa maana niliwaambia kuoa mwanamke wa bunge la mwananchi ni ngumu. Hata wewe umefika kwa nyumba, umetoka mjengo, njaa inakuuma, unauliza mtoto mamako wapi? Ati mamako bunge la mwananchi Jacaranda. Huyo mwanamke atakaaje? My friend, tuambiane ukweli. Hii Kenya sasa hii Ruto ametuletea shida. Wanaume hawawezi oa. Na ndio kwa maana sisi ni Wajaluo na Waluhya tunaitana mashemeji. Kwa sababu Waluhya wanaolewa, Waluhya wanawake walijanjaruka. Sasa hii wanaolewa na Wajaluo. Kwa sababu wanaume Waluhya wako na tabia mbaya kabisa. Kama Mbukusu. Unapata mtu amezaa watoto 17 na hajawahi kiss bibi yake. Huyo ni mtu aina gani? Ndio kwa maana siku hizi Waluhya wote wanaolewa na Wajaluo. Umejua Mjaluo hata kama hana pesa, hata kama mimi sasa nimetoka Jacaranda kuongelesha microphone, nikutana na my friend kusuka nayo. Mimi mwenyewe sina waya ya baiskeli, lakini hata unaweza promise dem utampandisha ndege mkienda nyumbani Christmas na una waya ya baiskeli. Wajaluo ni watu wako na vision kubwa kubwa, pesa ndio hatuna. My friend, sisi tuko na vision, pesa ndio hatuna. Kwa hivyo umejua Mkikuyu ni watu business oriented, lakini wako na pesa. Si tuko na vision kubwa kubwa. Kama mimi sasa ukiniuliza, notebook yangu imejaa. Nataka kununua TX by next year na sina hata bob. Ile gari siwezi nunua ni Outback peke yake. Outback peke yake ndio siwezi nunua. Kwa hivyo hapa Kenya wewe ukitaka kuoa, kabila ngapi ya kuoa? Wa kwanza, kama wewe ni mwanaume Mjaluo, oa Mluhya. Wa pili, oa Kikuyu. Hii Kenya saa hii maisha yenye tunaishi leo ni ya leo, ya kesho ni ya kesho ni ya Mungu. Umejua saa hii ukioa Kikuyu, my friend, nakuambia nakupea 99% ya kukuwa tajiri. Na pia nakupea 99%. My friend, unaoa leo, kesho unaanza kuwa tajiri. Enda kwa chief, anza kutafuta nini? Divorce letter. Mnaweza wachana hata kwa church. Umejua Kikuyu ukioa, automatically lazima ukuwe tajiri. Lakini pia kusalimia Mungu na mkono, unaweza salimia Mungu anytime. Kwa hivyo ukitaka bibi mwenye hana stress, oa Mluhya. Bora tu ujue. Bora tu ujue. Ndoo ya unga ikianza kureduce, unatumana unga nyumbani. Sisi hatukuli hii DAP, hii unga ya Ruto. Unga ikiisha, oa Mluhya. Mluhya kazi yake ni rahisi sana. Kitu ya kwanza unamdanganya babe, mimi napendanga msichana mwenye amenyoa, anaenda ananyoa na 50. Unarudi unamwambia madam, mimi by the way mimi sipendangi mwana bibi yangu mwili yake kuonekana. Usivae longi. Nguo zile za mama yangu, ya mama yangu alikufa akawacha, na anamchukulia yote. Anavaa nguo inafika huko mguu. Kitu ya tatu, my friend, unga ikiisha tu hivi napiga simu. Ikibaki 4 days iishe, napiga simu nyumbani. Unga iwekwe kwa Guardian, nachukua tu kwa mlango. Mluhya unga ikosa tu kwa ndoo, vita imeanza kwa nyumba. Naogopa Mluhya sana, kwa sababu mlijua mwanamke Mluhya ni mwanamke ambaye yuko na nguvu. Hata akiamua na wewe mkono hapa. Umejua nasikianga wanaume wakiringaringa hapa, ati mimi siwezi pigwa na bibi. Kama Wetangula ni anapigwa na bibi, wewe ni nani? Kuna Bukusu mwingine hapa. Kama Wetangula alipigwa na bibi, wewe ni nani? Na hao wanawake pia ukitaka kuoa, na waambie ukweli, wacha kuoa mwanamke mwenye ni mwembamba hivi. Umejua mwanamke mwembamba hivi, roho yake pia ni ndogo hivyo. Oh, mwanamke mwenye ako na mwili kubwa hivi, mkichokozana mnakimbizana tu kwa nyumba na round tu meza hivi, mara tatu anakuambia baba nini nimechoka. Yes. Wacha kuoa mwanamke anatoshana hivi, roho yake pia ni ndogo kama yeye. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hapa Kenya wanasiasa wenye tunatambua, umejua Raila Amolo Odinga Huo ni mwanasiasa supavu hii dunia, si Kenya peke yake. Raila Amolo Odinga hata ukipewa notebook uanze kuandika leo, kama Miguna Miguna ndiye aliandika notebook ya Raila ikajaa kama dictionary inashona hivi. Ya kutusi tu Raila.
Raila amezeeka.
Raila amezeeka, yaani ulete baba yako rudanganye, tumuite baba. Kwa hivyo tunasema hivi, sahi upewe tu, hata mapolisi sijui wanafanyaga nini. Sahi ukishika Nuru Okanga ama umenishika, ukitaka usinifunge, usinipige, niweke tu kwa room moja, single room, na unipige kitabu na kalamu, niambie niandike tu paragraph 4 about Rigathi Gachagua. My friend, hiyo umenifunga. Gachagua utaandika nini kwake? Vitu unaweza andika zote ni vitu mbaya, itafanya tu fungu. Utaandika kitu ya kwanza, huyu alikuwa DO sijui inaitwa aje mahali alikuwa
Njoro.
Njoro na sijui wapi akakuwa DO. Huyu mtu alikuwa anakunywa chang'aa sana. Huyu mtu akaenda akachukua koti za Moi zote kwa matanga. Huyu mtu sasa akivaa anakaa kama Mutalukanzu. Koti imekaa hivi. Hizo ndio vitu unaweza andika, na hizo ukiandika inaweza fanya bado ushikwe. Raila Amolo Odinga ukipewa kalamu na kitabu, my friend, handsome man. Hapo juu headline, full stop, comma. Unakuja hapa chini my friend, bwana ya Ida Odinga, koma. Unakuja hapo chini, baba ya Fidel, Winnie Odinga, Raila Juria, koma. Unakuja hapo, rafiki ya Tolbaga nywele soja Karanda, Omosu Wanawa, Nuru Okanga, koma. Bado unakuja, hujaanza hiyo bado introduction tu unapiga. Unakuja hapo chini, mtu wa maandamano. Unasikia? Mtu wa maandamano Kenya and abroad, koma. Unaandika hapo. Mtu wa handshake, koma. My friend. Unasikia? Raila Amolo Odinga kuna kitu huwezi andika juu yake. Ati mtu anakuambia andika Gachagua, Gachagua. Mbuta Lukanzu, koma. Koti za Moi, koma. Chang'aa sana, koma. Mtu akula pasta mwenye anakula jaba, koma. My friend. Kwa hivyo tumesema hivi, Mkikuyu mwenye ni mzuri Kenya mzima, Ndindi Nyoro peke yake. Mimi Ndindi Nyoro nitakufa nayo hata kama mumtaki. 2027 tsunami ndio imeamuka. Babu Owino na Ndindi Nyoro, koma. Santeni.
Koma.